Na mambo ambayo yamekuwa yanaendelea Kisutu na jinsi baadhi ya Watanzania wenzetu ambavyo wanapenda kufanya mambo ndivyo sivyo. Mwaka jana mwezi wa 10 tulianza zoezi hili la watu kukiri makosa yao na kulipa fedha kama wataona wanastahili kulipa kwa wale ambao watataka. Lakini kwa kila zoezi linalofanyika katika nchi, kuna baadhi ya watu wanachukulia hiyo kama fursa ya kufanya na nia mbovu, na kwa kufanya hivyo wamekuwa wanaharibu sifa za Watanzania wanaofanya kazi serikalini, yani watumishi mbalimbali wa serikali na baadhi ya watu wengine ambao sio watumishi. Juzi tulimkamata au alikamatwa mtu mmoja anaitwa Zakayo Gamba Tundulilo. Huyu bwana amekuwa anazunguka huku na huku, anachukua fedha kwa watu, anajidai anawapelekea maafisa wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, yani ofisi inayoongoza, kama rushwa, ili wawasaidie ndugu zao kuhakikisha kwamba ndugu zao wanatoka mapema kwa kutumia ile plea bargaining. Sasa juzi ameshafanya hilo kwa sehemu mbalimbali, na anapofanya hivyo inaonekana kwamba watumishi wa ofisi hii na baadhi ya maafisa wa serikali wanajiingiza kwenye rushwa. Mtu huyu Zakayo Gamba Tundulilo aliwekewa mtego, alipofika hapa tukagundua, tukambaini, tukatoa taarifa kwa maafisa polisi wakamkamata. Yeye amechukua shilingi 1,200,000 kwa Edward George Ntalima na baadhi ya watu wengine kwa madai kwamba anataka amsaidie George Ntalima ambaye ni mshtakiwa katika kesi ya uhujumu uchumi namba 7 ya mwaka 2019 iliyopo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ili aweze kutoka. Akasema hatuwezi kuvumilia upumbavu wa namna hii. Anafikishwa mahakamani leo na atakuwa nayo mashtaka matatu. Na tunavyoongea mawakili nimeshawapa maelekezo na hati ya mashtaka imeshaandaliwa, na leo hii atasomewa mashtaka za serikali au za watumishi wa serikali. Natoa onyo kwa watumishi, kwa wananchi wengine wote ambao watajiingiza kwenye vitendo vya namna hiyo, sita sita kuchukua hatua dhidi yao. Nafahamu huyu alikuwa na kesi, alitoka mahakamani kwa kutumia plea bargaining. Sasa kama anafikiri amezoea kukaa huko, basi ngoja twende tupambane naye tuone. Na niwaombe Watanzania wote, usiombwe fedha hata shilingi moja. Usidanganyike kwamba unampelekea mtumishi wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka au DPP. Maana nimekuwa nayapata mengi. Wengine wanakuja hapa ofisini kwa kuulizia kesi za ndugu zao kulalamika, wanakuja na watu wanawaacha huko chini, alafu wanasema ngoja kwa DPP huwezi kuingia, mimi nitaingia peke yangu. Alafu akishatoka huko anasema tumeshamaliza na DPP na watu wa DPP. Na kuna wengine nimeshabaini. Sasa ndio maana hata huyu tulimwekea mtego tukafanikiwa kumkamata. Niwaombe kwenye hilo, sina sali ya mtume wala sitani. Swala la pili linalohusiana na hilo au ya mambo yanayoendelea.
Subscribe MCL Digital.